Msongamano wa wagonjwa kutokana na kile kilichobainishwa kuwa ni kupatikana huduma nzuri katika zahanati ya ILOLANGULU iliyopo katika mradi wa vijiji vya Milenia Mbola vyenye wakazi zaidi ya 16,000 wilayani Uyui mkoani Tabora unasababisha baadhi ya wagonjwa kurudi majumbani bila kutibiwa pamoja na kupungua dawa kutokana na kuwepo na mganga mmoja anayehudumia wagonjwa 70 kwa siku. Kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Na ITV wamekiri kuwepo katika zahanati hiyo kwa muda wa zaidi ya masaa 4, huku wengine wakiamua kurudisha wagonjwa wao majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine, jambo ambalo linaweza kusababisha hatari kwa wagonjwa wao.
Sasa mimi mwenyewe nimekuja hapa kutibiwa, nilikuja hapa mida ya saa 3 hivi. Sasa hadi saa hizi bado sijapata huduma, na hii ni kutokana na kwamba hapa daktari yupo mmoja tu na wagonjwa wanakuwa wengi hapa.
Kwa kweli hilo inaweza katuathiri kwa upande mmoja, kama kielimu vile, kama mida hii ilikuwa takiwa niwe darasani, sasa hivi nipo hapa mpaka mida hii bado sijapata tiba vizuri. Kwa hiyo serikali naiomba tu itusaidie kwa hilo, madokta atuongezee manesi yani. Sababu maisha hapa angekuwa kama wengi sasa umeshatibiwa umeenda nyumba, umeshawahi nani masomoni.
Nimekuja hapa saa 4, sasa hivi bado sijatibiwa. Saa 8 kasoro.
Mganga mfawidhi katika zahanati hiyo Bi Tusaniaje Mwakimi amekiri kuwepo na wagonjwa wengi, ongezeko ambalo linasababisha mgao wa kiti kuisha kabla ya wakati wake, jambo ambalo amesema kuwa ni changamoto kwa jamii, ambapo diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Juma Ntahondi amesema kuwa ana taarifa za wagonjwa kutoka wilaya jirani, jambo ambalo limesababisha ongezeko kubwa.
Wafanyakazi tuko wachache, wagonjwa ni wengi, kwa sababu inategemea siku ambazo tunapata wagonjwa wengi ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, kwa sababu ya kliniki ya mama na mtoto. Kwa makadirio kwa siku hizo tunaweza tukapata wagonjwa 60 mpaka 70 wale wagonjwa wa nje. Kwa hizo siku ambazo nimesema ndo zinakuwa na idadi kubwa. Kwa hiyo kwa mwezi wakati mwingine tunafika 600 mpaka 700. Kama unavyoangalia hili jengo, ndio hiki chumba ndio kinatumika kwa wagonjwa wa nje peke yake, na pia daktari niko peke yangu kwa sasa. Kwa hiyo ina maana wagonjwa wote hao nawaona mimi.
Nikiripoti kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.
Michache ijayo.